Ziara ya mwenyekiti wa Baraza la Vijana Taifa Hamisi Rashid Kheri Makoti. Ziara hii ni kushajihisha vijana wote nchini kufanya utalii wa ndani, lakini pia kujitolea kufanya kazi ambazo serikali itakuwa sambamba kuhakikisha kuwa wanafaidika na kile ambacho wanakifanya. Kufaidika ni kuwa na uzalendo na kuweza kufanya mambo ambayo yataweza kuipeleka mbele Zanzibar yetu. Kabla ya hapo, mwenyekiti alifika katika eneo hili la Prison Island, lakini alichokikuta ni taka nyingi sana za plastic ambazo kwa yeye anasema hazikumfurahisha, lakini alichokifanya ni kuamua kuokota taka hizi na kuziingiza kwenye polo kwa ajili ya kuzipeleka dampo ili kuweza kukaa sehemu salama kwa ajili ya kutupwa na mabaraza yetu ya vijana, mabaraza ya manispaa na vitu vingine. Tuungane moja kwa moja kwenye safari hii kwenda kushuhudia mengi ambayo Mungu kakijalia kisiwa cha Prison Island. Mimi naitwa Saddam, nyuma ya kamera ni Mohamed Burhani Jaden.
Nichukue fursa hii kabisa kwanza kushukuru vijana wangu wote ambao tumetembelea eneo hili la Changuu Island, kwa maana Prison Island. Lakini pia kuna kitu tumekiona, tumeona tukiaddress, kwa sababu mimi huwa inaniumiza sana kuona hizi plastic materials au chupa za plastic ambazo zinazagaa. Si kosa la kisiwa, ni kosa la wananchi ambao aidha hawana uelewa mkubwa katika mambo ya kimazingira, labda wametupa forodhani au eneo lolote katika ukanda wa bahari. Na kama alivyosema Mheshimiwa Rais, miji yetu michafu sana, na uchafu wa hizi micropollutants kama hizi plastic materials zina compound nyingi ambazo zina athari kubwa kwa hawa samaki au mazalia baharini, lakini pia kwa binadamu. Kwa hiyo sisi tumeona kwanza tuondoshe hizi chupa, lakini kama hili plastic material kama hili inawezekana limechukuliwa mahala au alikuwa labda pengine wavuvi au wadau wowote limeingia hapa, pia tumeona tuitoe. Sasa sisi tunahamasisha pia katika mazingira, kwa sababu ni maendeleo. Mwananchi yoyote mahala popote alipo, kijana na hasa vijana wenye nguvu, basi wakiona uovu wote wanatakiwa uondoe kwa mkono wao, aidha takataka maeneo. Kwa hiyo hata beach boys badala ya kuleta wageni au kupeleka watalii tu kuzungusha zungusha, pia wangefanya forum za kokota hata taka na maeneo mengine na watu wote nchi nzima. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba hizi taka ni mbaya sana. Wataalamu wanatuambia kwamba zinasumbua afya na hata mazalio baharini yanaweza yakaharibika kwa sababu ya hizi plastic, na dunia inapigana sana na takataka kama hizi. Kwa hiyo mimi nichukue fursa hii kuwapongeza vijana wangu walionikubalia tuokote hizi taka bila kujali vyeo vyetu, bila kujali sisi tunatoka wapi, lakini tunajali Uzanzibari wetu na Utanzania kwa ujumla.
Jina langu Omari Mnemo Hamis, mwenyekiti. Hii ni prison. Prison walikuwa wanaletwa watumwa, na watumwa waliokuwa wanaletwa ni Waafrika kuanzia Tanzania, Kenya, Uganda, Zambia, all Africa walikuwa wanaletwa hapa, na kila chumba kimoja walikuwa wanawekwa watu 20. Na sehemu ile pale, ile place ile pale ndo walipokuwa na uzwa, wanapigwa market, wanapigwa mnada pale, wanauzwa. Na eneo hili mnaloliona hapa nilikuwa ni eneo la kuletewa. Kulikuwa kuna shimo kubwa limetokezea paka baharini. Kwa maana hiyo ikija boti inafika kule inapitisha chini kwa chini paka hapa, hapa anatolewa, wanaingizwa vyumbani. Na eneo la katika mti lile ni eneo lilikuwa la kunyongea. Kitaka kutiwa kitanzi, alokuwa mbishi, mkaidi, bwana huyu ameshindikana anyongwe, alikuwa anapandishwa pale, ananyongwa pale, akishanyongwa hawakuziki. Pale pale kuna shimo limetokezea paka baharini. Kwa maana hiyo kisha kunyongwa unatumbukizwa baharini. Na chumba hichi na chumba hicho kilichogeuzwa choo vilikuwa ni vyumba vya mateso. Humo mote mlikuwa mna minyororo. Kwa maana hiyo ilikuwa we adhabu yako ukafungwa kwa minyororo, basi unapelekwa hapo unapigwa kwa minyororo kama paka kufa paka kufa, kama siku mbili siku mbili. Na huku chini ndo sehemu ilikuwa ya kupewa chakula. Ukitaka kupewa chakula muda ukifika, wanapelekwa huku chini wanapewa vyakula. Lakini hapo hapo chini pia kunatumika na kwa jambo jengine, ilikuwa kuna nguzo mbili hapo, mtaziona mkienda. Ni sehemu ya kupigwa bakora. Kitaka bwana huyu adhabu yake apigwe bakora mpaka kufa, basi anapelekwa chini hapo anapigwa fimbo mpaka kufa kwake.
Ujaji wa watalii au wageni ukoje hapa?
Ujaji wa watalii baada maradhi ya corona amepungua kidogo, lakini kabla haya maradhi walikuwa wanakuja wengi.
Ila baada ya kumaliza hii corona wanakuja wameongezeka kidogo, wanakuja wengi.
How to say it? We decided to go to Zanzibar just like this. We bought a ticket and we did not think about coronavirus. Yes, we come here because this is perfect place. But I was, how to say it, zaskoczony.
Surprised.
I was surprised that the situation is perfect here. No mask, no sick people. Amazing. We have a crazy situation in Poland, you know.
Did you come with your mask and then you...
Yes, we have. And first evening we spent in masks, and I feel stupid. What I'm doing now? Yeah, we don't use it.
How long have you not wearing any mask?
2 weeks.
2 weeks.
Yeah.
And you are fresh.
Yeah.
Say hello to Zanzibar.
Like, hello to Zanzibar.
Hello to Tanzania.
Hello, hello to Tanzania. Hello, Makoti.
Witamy w Zanzibarze.
Kwa majina naitwa Zainabu Hassan Omar, katibu wa UVCCM jimbo la Jang'ombe, lakini nimeweza kushirikiana na baraza la vijana kwa sababu ni kijana mzalendo, napenda kujifunza, napenda kujituma na napenda kujitolea. Kwa hiyo nimekuja hapa baada ya baraza la vijana kunialika na kusema kwamba kijana, twende ili ukirudi upate funzo la kwenda kuwafunza vijana wenzako. Kama mimi mwanamke nimetoka nyumbani na nimekuja hapa ili kuangalia utalii wa ndani, nimejifunza mambo mengi sana. Kwanza nimejifunza kama Prison Island ndani ya Zanzibar kuna vitu vingi na vivutio vingi kama makobe, matausi, beach, majengo, na nimekuja kujua pia historia ya Zanzibar yangu. Pia na washauri wanawake wenzangu kwamba fursa nyingi, nimeona fursa nyingi sana. Sio lazima mpaka mwanaume ndo awe tour guide, hata mwanamke, kwa sababu sasa hivi tupo katika globalization, utandawazi wa kusema vipi 50-50, 50-50, wanawake wote juu. Kwa hiyo nawaomba wanawake wenzangu wasikae nyumbani, kwa sababu fursa haitafutwi nyumbani, fursa inatafutwa sehemu yoyote. Wakija hapa watakuja kujipatia fursa tofauti tofauti. Achana na tour guide, hata mapishi. Wengi wanapenda vyakula vya asili, kwa hiyo pia wanaweza kukaa. Wengine wanapenda labda tradition yetu ya mavazi, tukija tukipendeza, kwa sababu watalii wengi wanavaa naked, lakini wakija kutuona sisi utalii watavaa kanga, tutapata kuuza vitenge. Yani tuna fursa nyingi, hata huku bado hatujaona maduka maduka tofauti ambao mtalii akiwa anatamani kitu awe anafanya nini, anakinunua. Kwa hiyo na washauri wanawake wenzangu tuje, na kulingana na rais aliyekuwepo Mheshimiwa Dr. Ali Hussein Mwinyi, tunampongeza sana sana kwa juhudi zake za kuchagua vijana, akiwemo kijana wetu Tabia Maulidi Mwita ambaye sasa yupo chini ya Wizara ya Habari, Vijana na Utamaduni, ambayo hiyo na michezo, ambayo hiyo ipo chini yake. Sisi vijana tunajivunia kwa sababu tutakachokiona hapa, kesho tutafika wizarani. Kazi kazi.
Hassan Ali Nassor, mwenyekiti Baraza la Vijana wa Wilaya ya Magharibi B. Leo tupo katika ziara ya mwenyekiti wa Baraza la Vijana Zanzibar, Comrade Makoti, ya utalii wa ndani, na katika pati ya leo tumetembelea kisiwa hichi cha Prison Island, na tumekuja huku kwa malengo mawili mpaka matatu. Kwanza, lengo kuu ni kukuza utalii wa ndani na kuweza kutangaza kwa watu tofauti na vijana tofauti ambao wao hawakupata fursa ya kuja katika maeneo kama haya ya kiutalii, kuweza na wao kuona vitu vingi ambavyo vinapatikana katika visiwa hivi vya Prison Island, kama maeneo ambayo yana makobe wakubwa sana ambao ni kivutio kikubwa sana ndani ya Zanzibar, ndani ya kisiwa. Lakini pia tumepata kuona maeneo ambayo yalikuwa yako na majengo makubwa ambayo wale wafungwa wa zamani walikuwa wanawekwa. Lakini pia tumeona maeneo mengi ya kihistoria, kuna bichi nzuri ambayo inapendeza kwa kuogelea. Ni maeneo mazuri sana ya kupumzikia. Kwa maana hiyo, ni watoe fursa hii kuwashauri sana vijana wenzangu Maeneo ya Prison Island na maeneo mengine kuna fursa nyingi sana ambazo zinapatikana. Fursa kubwa ya kwanza, bado Zanzibar tuna haja ya kuwa na vijana ambao wanaweza wakajiajiri katika masuala ya guidance kwa ajili ya kutembeza wageni, na inapendeza zaidi vijana kuwa na lugha mbili au tatu, kwa sababu wageni, tumekutana na baadhi ya wageni tumewahoji, wametupa hasa uhalisia kwamba wamekuja kwa kujua kwamba Tanzania ni nchi salama ambayo haina corona, na wana nafasi sana kuja kuchanganyika na Watanzania na Zanzibar kwa ajili ya kuweza kufanya mambo tofauti ya utalii. Hivyo vijana wana nafasi kubwa ya kwenda kusomea masuala ya tour guiders ili wapate nafasi hii ya kujiajiri katika maeneo ya vivutio vya kutalii kama Prison Island na maeneo mengine. Hii ni fursa yetu Wazanzibari, wa Tanzania, tusiiache kama vijana, tusikae tu mitaani tukasema hakuna ajira. Hii ndio ajira yetu na iko wazi kwa ajili yetu. Sote kwa pamoja tushirikiane kwa ajili ya kukuza utalii wa Zanzibar na Tanzania.
Naitwa Hamis Rashid Heri maarufu Makoti, mwenyekiti wa Baraza la Vijana la Zanzibar. Kikweli leo sisi kama vijana wa baraza tumetembelea katika kisiwa hichi cha Changuu au Prison Island. Ni kwamba lengo kubwa ni kwamba tunahamasisha vijana na nchi nzima pia kutembelea maeneo mbalimbali ya kihistoria na hasa katika kuendekeza utalii wa ndani. Kwanza Wazanzibari wenyewe, lakini pia vijana kwa rika yote tu watembelee maeneo mbalimbali kama tulivyotembelea sisi. Lakini pia tumekuja kuhamasisha ikiwezekana watalii wa nje pia waweze kuja Zanzibar, kwa sababu pia tumeonana na watalii ambao wanatoka nchi mbalimbali, kwa mfano Poland, Urusi na nchi nyingine, na wamefurahi sana katika kutuona sisi kama vijana tunahamasisha. Lakini jingine pia ziara yetu tumeianzia maeneo mengi sana, tumeanzia katika wilaya mbalimbali na ni mwendelezo wa kwenda kuhamasisha pia vijana kufanya kazi. Maanake pia tunaamini wako vijana wamesomea utalii au wanajihusisha na masuala ya utalii. Kwa hiyo pia tunawaambia kwanza watengeneze utaratibu wa kuwa wakarimu sana katika taifa hili, kwa sababu Zanzibar na Tanzania duniani inatambulika kwa ukarimu, lakini pia amani na utulivu waendeleze zaidi, na kubwa kubwa pia kuhamasisha watu kuchapa kazi, kwa sababu tunaamini sisi kama vijana wa Zanzibar, serikali ya awamu ya 8 imeingia, inahitaji wachapa kazi. Kwa hiyo sisi tunahamasisha kwa mtu yote, mtu akijigundua tu yuko katika eneo lolote, ikiwa kijana, ikiwa mfanya kazi, mfanya biashara. Kwanza nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa baraza lake la mawaziri zuri aliloliteua na kuapisha jana pale Ikulu. Tumeona sura mpya kwa 90%, sura mpya. Vijana wengi sana wameshika nafasi, mawaziri wengi sana, na ukubwa na uzuri zaidi ile wizara yetu ya vijana, utamaduni, masuala ya michezo, tumeletewa waziri kijana Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita, ambaye sisi tunamuamini na tunampongeza sana, na Mheshimiwa Rais pale amepatia, kwa sababu mimi mwenyewe nimefanya kazi au sisi vijana tumefanya kazi nyingi sana na Mheshimiwa Tabia Mwita. Kwa mimi niseme kwamba Mheshimiwa Rais ameteua uongozi uliokuwa mzuri sana. Kwa hiyo wito wetu sisi kwanza tushirikiane na hawa viongozi, lakini pia kama alivyosema Mheshimiwa Rais, viongozi waendelee kuchapa kazi, kwa sababu changamoto tunaamini kwa upande wa vijana ziko nyingi sana. Sisi tangu tutembelee katika ziara hili ni eneo la 12, tumeziona changamoto nyingi sana na yako maeneo mengi sana. Kwa hiyo tutashirikiana naye. Lakini chengine ni kwamba tumsaidie sana Mheshimiwa Rais na viongozi hawa katika kuibua changamoto ambazo zitatatuliwa, lakini pia na sisi kwa namna yetu kama tunazitatua basi tuweze kuzitatua ili tuweze kuisaidia serikali. Lakini chengine pia nipongeze sana na niwaambie wananchi kwamba wahamasike pia wenyewe waipende nchi yao katika kutembea maeneo ya kihistoria. Kwa mfano kama hapa Prison Island, ni sehemu ambayo tunaambiwa kulikuwa kuna wafungwa, walikuwa watumwa wanaletwa hapa wanafungwa, ndio maana neno likaja prison. Kwa hiyo kwa Afrika Mashariki Zanzibar ni sehemu ambayo ina historia kubwa katika masuala ya utumwa, lakini pia ina historia kubwa sana katika masuala ya utamaduni. Kwa hiyo tunaangalia maeneo mazuri, lakini pia nichukue fursa hii kuwakaribisha Watanzania, wana wa Afrika Mashariki, Lakini Afrika na dunia kwa ujumla, niwaambie kwamba Zanzibar ni sehemu nzuri na watu wanatakiwa waje kuja kutembea zaidi na zaidi. Lakini chengine nipongeze pia timu yangu ya vijana wazalendo wote ambao muda mwingi sana tunakuwa pamoja katika kuandaa program mbalimbali za kuhamasisha vijana kushiriki katika shughuli za maendeleo.
Kama ulivyosikia mwenyekiti huyu wa Baraza la Vijana Taifa Hamisi Rashid Kheri Makoti akizungumza juu ya dhamira kubwa waliokuwa nayo tokea mwanzo kule ambapo tumetoka kutembelea katika kisiwa hiki cha Prison Island, kisiwa ambacho kina historia kubwa katika kipindi hicho ambacho Zanzibar bado haikuwa na uhuru na soko la watumwa lilikuwa katika maeneo hayo. Umemsikia pia mmoja kati ya vijana wanaotembeza watalii akielezea kwamba kuna sehemu ya mnada, lakini kuna sehemu ambayo wale walikuwa wakaidi wanapigwa. Kwa hiyo kiukweli ni kwamba Zanzibar tulitoka mbali, tulikuwa watu ambao hatuna uwezo wa kujiamulia mambo yetu wenyewe, na watu wachache tu walikuwa wanajaribu kutaka kupindisha haya na yale, ili mradi tusiwe na uhuru, lakini pia tusiwe na furaha na maisha katika kisiwa chetu. Mimi nikwambie tu kwamba kufikia hapo sina la ziada. Mimi naitwa Sadam Saif, nyuma ya kamera ni Mohamed Jaden ambaye tumeweza kushirikiana kwa muda mrefu. Asante